Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Ndugu waandishi wa habari, mnafahamu kwamba serikali imetoa tangazo la bei ya mazao ya wakulima hasa mahindi, na nyanda za juu kusini au kanda ya Nyasa tunaongoza kwa kulima mazao ya chakula, na karibuni 80% ya mazao yote yanayotumika katika nchi hii yanatoka kanda ya Nyasa. Kwa hiyo baada ya tangazo lile, mimi kama mwakilishi wa wananchi na msemaji wa wananchi pia wa mji wa Tunduma na kanda ya Nyasa, nikaona ni vizuri nije studio na nizungumze na waandishi wa habari mtazamo wangu na nini nilichokiona. Serikali imetoa tangazo la bei ya shilingi 500 kwa kilo. Sasa shilingi 500 kwa kilo, kiasi hiki ni kidogo mno. Kidogo mno kwa sababu tayari gharama za uzalishaji wa mahindi zimekuwa juu sana. Unapozungumzia shilingi 500, tafsiri yake ni kwamba unasema kwamba mkulima aliyelima eka moja apate shilingi 750,000 na shilingi 50,000. Kwa sababu wastani wa kupata mahindi kwa wakulima wengi, wakulima wadogo wadogo ni gunia 15. Sasa gunia 15 ukifanya mahesabu unakuta, ukifanya mahesabu ya 500 500, tafsiri yake ni kwamba unafanya 500 mara 1500 kilo. Kwa hiyo ukiangalia fedha inayopatikana ni 750,000 na shilingi 50,000. Sasa hiyo fedha ni ndogo sana. Mimi nilitegemea kwa sababu mwaka jana serikali imenunua 800 mpaka 900. Nilitegemea serikali safari hii itanunua 950 au shilingi 900 au shilingi 800. Lakini cha kushangaza serikali imeshusha bei. Na sielewi inatumia vigezo gani vya kushusha bei ya mazao ya wakulima. Hilo ni swali ambalo najiuliza, serikali inatakiwa kujibu. Lakini jambo lingine ni kwamba serikali imepata masoko. Sasa hivi Zambia wanahitaji mahindi tani 650,000. Kongo wanahitaji tani 600,000, 500,000, lakini WFP wanataka tani, shirika la chakula duniani wanataka tani karibuni 6,000. Sasa ni tani nyingi ambazo kwa kweli tulitegemea soko letu la mazao ya mahindi Tanzania lingekuwa kubwa sana. Tafsiri yake ni kwamba wangenufaika zaidi wakulima. Kwa sababu maeneo mengi kuna tatizo la chakula. Sasa wakulima wa Tanzania sasa hawaoni kama watanufaika na hili soko lililopo. Serikali imepata soko. Nikupe mfano mmoja wa mkataba ambao umeingiwa na Zambia na Tanzania. Zambia wameingia mkataba wa kununua mahindi Tanzania kama tani 650,000, na thamani ya mkataba huo ni bilioni 650. Tafsiri yake ni kwamba serikali inauza mahindi kilo moja shilingi 1,000. Hasa tunajiuliza, serikali imeamua kuwadalalia wakulima wake? Manake kama inauza mahindi kwa Zambia shilingi 1,000, kwa nini inunue mahindi shilingi 500? Mimi nilitegemea kwamba serikali, kwa sababu kama kuna gharama zozote ambazo zipo, ingeweza kununua hata kwa shilingi 800. Hiyo 200 ikabaki kwenye gharama mbalimbali ambazo ingeweza kuzifanya. Na kama haitoshi, kama wanafikiri hizo gharama labda wanaona zitakuwa ni kubwa, wanaweza wakatengeneza utaratibu tu. Ni jambo la kutengeneza utaratibu tu. Serikali inaweza kaamua kutengeneza utaratibu kwamba sasa hivi tunachokiona tunafikiri wa Zambia au wateja wetu, nendeni moja kwa moja mnunue kwenye masoko yetu ndani ya nchi, wakulima wapeleke moja kwa moja kwenye haya masoko. Kwa hiyo Wazambia watatoka huko watakuja kununua mazao sokoni. Ni jambo ambalo liko wazi kabisa. Umeshaona? Kwa hiyo wao wanachokifanya ni kutoa vibali ili waweze kupata rekodi ni mazao tani ngapi zimekwenda Zambia, tani ngapi zimekwenda Kongo, tani ngapi zimechukuliwa na shirika la chakula duniani. Hicho ndicho ambacho serikali inatakiwa kukifanya. Lakini cha kushangaza sasa hivi wao jambo hilo hawaliangalii. Wanachoangalia sasa hivi wanasema oh, tutanunua shilingi 500. Ukweli wananchi wa kanda ya Nyasa hawako tayari kuuza mahindi kwa shilingi 500. Yaani huo ndio msimamo. Hawako tayari kuuza mahindi kwa shilingi 500. Haiwezekani serikali, hata kama serikali wameamua kuwa madalali, dalali hawezi kuwa la nusu kwa nusu na mwenye mali. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Na ikitokea jambo kama hilo, tafsiri yake ni kwamba kuna wizi umefanyika hapa. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, Mheshimiwa Bashe kama waziri wa kilimo, nafikiri ni wajibu wako kuangalia na kujua kwamba wakulima hawa Wanahitaji kutoka hapa walipo. Tukitaka kuwaondoa kwenye kilimo cha jembe la mkono kutoka kipato cha gunia 15 kwa eka na kwenda 30 mpaka 35, tafsiri yake ni kwamba lazima tuboreshe bei ya mazao yao. Sasa kama hatuwezi kuboresha bei za mazao ya wakulima na bado tunategemea kwamba wakulima hao watatoka hapa walipo, tutakuwa tunapoteza muda na wasiwasi mkubwa sana kwamba mwaka 2024 25 inawezekana kipato kikashuka sana kwa wakulima, kwa sababu bei hizi hawataweza kununua pembejeo. Fikiria kama mtu alitumia shilingi 700,000 na shilingi 50,000 wakati analima mwaka uliopita, leo anakuja kuuza bei hiyo hiyo. Tafsiri yake ni kwamba hata kula, hataweza kuwapeleka watoto shuleni, hataweza kufanya chochote ili mwaka kesho aweze kulima. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba wakulima wengi watapunguza sana uwezo wa kuzalisha, kwa sababu tayari bei hizi haziwalipi kabisa. Kwa hiyo mimi naishauri serikali kwamba iamue kuweka bei, hata kama itapunguza sana, iweke shilingi 800. Hii 600 ambayo wanaizungumza, si Dodoma 600, Dar es Salaam 600. Unajua unafika mahali mpaka unashangaa, hivi Dar es Salaam kuna mashamba wapi ambao wamewekewa 600? Yaani tafsiri yake ni kwamba mfanyabiashara ambaye atasafirisha mazao kutoka maeneo mengine apeleke Dar es Salaam ndo auze 600. Unakwambia Dodoma wanawekewa 600. Kwa nini 600 Dodoma? Sababu ninaamini kabisa kwamba pembejeo ya mbolea kutoka Dar es Salaam, kutoka bandarini kuja Dodoma ni jirani zaidi kuja tofauti na kuja Songwe, ni tofauti na kwenda Rukwa, ni tofauti na kwenda Songea, ni tofauti na kwenda Mpanda kule Katavi. Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana hapa sasa hivi inaonyesha serikali inashindwa kufanya utafiti wa kutosha na kuamua ni namna gani watatengeneza bei ambayo itakuwa ni muhimu kwa wakulima. Kwa kweli wakulima jambo hili limewaumiza sana, na nataka kuiambia tu serikali, Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wa nchi, hiki unachokifanya kwa wakulima, na tunajua kabisa wakulima ni asilimia karibuni 75 ya Watanzania. Sasa leo mnawaambia vijana waende vijijini, mnawaambia mali ziko shambani. Sasa ni kijana gani anaweza kwenda kijijini akakaa kijijini kula akisubiri kuuza gunia moja la mazao shilingi 50,000, gunia moja la mahindi shilingi 50,000? Hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri serikali ijiangalie jambo hili na ione namna ya kuweza kuboresha ili wananchi hawa waweze kuuza mazao yao haraka, wajiandae kwa ajili ya msimu unaokuja ili kuzalisha zaidi, na wakizalisha zaidi ninaamini kabisa kwamba serikali inapata faida kubwa. Kwanza, jambo la kwanza, wateja wenyewe tuliowapata hawa, tafsiri yake ni kwamba serikali itapata dola. Tayari tutakuwa tumeshauza nje, tumeongeza kiwango cha asilimia ya kuuza bidhaa zetu nje. Kwa hiyo dola zitaingia. Dola zitatoka Kongo, dola zitatoka Zambia, dola zitatoka WFP. Kwa hiyo tayari serikali itakuwa imeshapata faida kubwa. Na inawezekana kama tutaendelea kuuza namna hii, inawezekana hata shilingi yetu ikaimarika kidogo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba serikali isijiingize kwenye biashara ya mahindi. Isijiingize kwenye biashara ya mahindi kwa sababu bado soko lake liko chini sana. Tunataka serikali iangalie namna ya kuwanufaisha wakulima ili wakulima hawa wa Tanzania waweze kulima zaidi kuliko sasa hivi, kwa sababu wanajua kabisa kwamba akishalima atauza na atapata faida. Lakini biashara kwanza kumpangia shilingi 500, sijui watu wanalala wapi na wanakurupukia wapi kwamba shilingi 500. Na hapa sisi tuna naibu waziri. Tuna naibu waziri kwenye mji wetu wa Tunduma, na amefanya mikutano juzi kwenye soko la mazao. Kinachoendelea, hata majibu aliyowapa wafanyabiashara wa mazao na wakulima hayaridhishi. Majibu hayaridhishi. Yako mambo ameyajibu hapa kwamba wakulima wamelalamika pamoja na wafanyabiashara wa mazao. Wanasema wanalipa shilingi 1500 ushuru. Kwa mujibu wa sheria shilingi 500 ushuru sio sahihi, kwa sababu ushuru au ushuru wa mazao, ushuru wa mahindi, ushuru wa mpunga, ushuru wa ufuta, ushuru havipangwi na halmashauri. Mimi nilikuwa bungeni, nilikuwa mbunge. Ushuru wa mazao ya mahindi unapangwa kwa asilimia ya soko lililopo, 2% ya soko. Kwa mfano sasa hivi mahindi kama yanauzwa shilingi 50,000, tafsiri yake ni kwamba 2% ndiyo inatakiwa kutozwa, sio zaidi ya kiasi hicho. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Halmashauri zinavunja sheria, na kama naibu waziri wa kilimo yupo Tunduma na haya yanatokea kwenye jimbo lake, yanatokea kwenye mkoa wetu wa Songwe, anapasha kukemea jambo hili na kutolea ufafanuzi wa kisheria kwamba hiki kinachoendelea sio sahihi. Lakini jambo lingine, yako mageti yaliyowekwa ndani ya halmashauri. Kwa mfano, kuna geti limewekwa na Mole eneo la Mbezuma pale. Lile geti linatoza wakulima kwa mujibu wa sheria ya ushuru wa mazao. Mkulima hapaswi kulipa ushuru. Anayepaswa kulipa ushuru ni mfanyabiashara. Na kama sio mfanyabiashara, yeye mwenyewe akienda sokoni ndiko atakao kwenda kulipia ushuru. Na ndio maana zamani mlikuwa mnaona tulikuwa serikali au halmashauri zilikuwa zinagawa vitabu vya ushuru kwa watendaji. Baada ya kuona kwamba kumekuwa na usumbufu kwa wananchi, ilionekana kwamba kila halmashauri itaweka geti mwishoni mwa halmashauri yake ili kuzuia mazao ambayo yanatoka kwenye halmashauri moja kwenda halmashauri nyingine. Kwa hiyo kama unakwenda kwenye halmashauri nyingine, na ndio maana Tunduma mkienda Mpemba pale mtaona kuna geti. Tafsiri yake ni kwamba pale Mpemba ina maana kwamba anayetoka huku kama hajalipa atakaguliwa pale, atalipishwa pale. Lakini kama anatoka hapa na kwenda Rukwa na mazao yetu, ina maana akifika pale Chipaka tuna geti pale, atakaguliwa pale, na kama hajalipa atalipa. Lakini sio kuanza kuweka mageti ndani ya halmashauri, kuanza kuwasumbua wakulima. Lakini pia jambo la kushangaza lingine, wanatoza mtu ana gunia 10, mtu ana gunia 5, mtu ana gunia 2, wanamtoza kwa mujibu wa sheria. Mtu ambaye ana gunia, ana tani moja, gunia 10, hatakiwi kutozwa ushuru. Na kikubwa tu ni kwamba halmashauri wanatakiwa kuandikia watendaji walipewa mamlaka ya kuandika barua au vibali pamoja na maafisa ugani walio kwenye kata, kuandikia wakulima wote walio kwenye kata kwamba huyu mtu amevuna, anapeleka mahindi yake nyumbani au anapeleka store, kwa hiyo atalipa mazao yake wakati anauza ndani ya halmashauri husika. Lakini kama anatoka nje ya halmashauri hana namna yoyote, atalipa ushuru huo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanakiukwa na nimeona niyazungumze kwa sababu mimi ni mwakilishi na msemaji wa wananchi. Wengine nafikiri wamechoka kuwasemea wananchi. Sasa mimi kazi yangu ni ya kuwasemea wananchi na kukosoa pale ambapo serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya makosa kama hivi inavyofanya sasa hivi. Kwa hiyo sitegemei kabisa kwamba wakulima wa nchi hii wanaweza kaiunga tena CCM mkono, kwa sababu tayari imeonyesha kwamba CCM haiwatakii mema, haiwataki, na ndio maana haina muda na wao, imeamua kuwadalalia na imeamua sasa kufanya biashara ya mazao yao, kugawa bei katikati, kwamba wao wapate 50 na serikali ipate 50, jambo ambalo tunaona ni unyonyaji wa hali ya juu sana. Sisi kama Bunge la Wananchi tunaamini kabisa kwamba sisi tunatengeneza bajeti mbadala, kwa sababu sisi hatukusanyi mapato na fedha zinazokusanywa na serikali ni mali ya Watanzania wote. Kwa hiyo sisi tuko kwa ajili ya kutengeneza bajeti mbadala na kuishauri serikali namna bora ya kufanya ili kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanazalisha, lakini pia wanapata kipato kama ambavyo mnaniona leo nazungumza na nyinyi. Kwa hiyo matarajio yetu makubwa sisi ilikuwa ni serikali kununua zaidi ya tani milioni 1 kwa ajili ya kuhifadhi mahindi ya chakula na mahindi na kutafuta masoko mengine. Lakini imekuwa bahati tu ni kwa sababu serikali sasa hivi inasema kwamba itanunua mazao ya kuhifadhi ya chakula zaidi ya tani milioni 1. Kwa hiyo nafikiri iko kwenye level ambayo ni nzuri kabisa. Kibaya zaidi ambacho tunakizungumza sisi ni bei. Sisi kama serikali mbadala tusingeweza kuambia wakulima shilingi 500. Tusingeweza kuweka bei ya shilingi 500. Sisi tungeweza kuweka bei ya shilingi 1000 mpaka shilingi 900. Na sababu ya kuweka bei hizo ni kwa sababu tunakuwa tumeshafanya utafiti. Kilimo sasa hivi gharama zimepanda sana kama nilivyojaribu kuwaeleza. Huyo ni mkulima mdogo ambaye anaweza katumia shilingi 750,000, lakini mkulima ambaye ameboresha zaidi kilimo chake anaweza katumia mpaka milioni 1 na kitu. Sasa ukimwekea kwenye tani moja aweze kupata milioni, apate 500,000 au eka moja aweze kupata labda 750,000. Tafsiri yake ni kwamba unamuua huyu mkulima, hawezi kulima tena katika msimu ujao. Na kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba kilimo kinaendelea kupanuka, kilimo kinaendelea kupanuka na wakulima wanaendelea kulima zaidi na zaidi katika nchi hii. Sasa soko limepatikana, hilo soko linakuwa na faida tena kwa serikali yenyewe. Inaanza kugawa ile bei katikati kati ya mkulima na serikali. Sasa hilo haliwezekani.
Kama umepata bei ya shilingi 1000, watupe shilingi 800 au watupe shilingi 900. Kama kuna gharama zozote ambazo serikali itazifanya, itumie 200 au itumie shilingi 100. Na kama wanaona hiyo fedha ni ndogo ya gharama, basi wawalete wakulima kwenye masoko yetu moja kwa moja. Wao wafanye tu kutengeneza utaratibu wa kutoa vibali ili waweze kucontrol, kupata rekodi ya mazao yanayotoka kwenye mji wa Tunduma, yanayotoka kwenye masoko mbalimbali hapa Tanzania, yanayokwenda Kongo, yanayokwenda Zambia, ili wakae na rekodi kwamba mwaka uliopita tuliuza mazao kiasi fulani. Na tunaamini kabisa wageni hawa hawaji na shilingi, wala hawezi kuja na kwacha mtu wa Zambia, wala wa Kongo hawezi kuja na shilingi. Atakuja hapa atakuwa na fedha zake za nani, za dola. Tutapokea dola na serikali itapata hizo dola, kwa sababu dola zinakwenda kwenye mabenki. Udhaifu nao uona kwake ni kushindwa kutoa majibu kama kiongozi wa wananchi, lakini kutoa majibu kama kiongozi wa taifa, kwa sababu yeye alipo hapo ni naibu waziri, na bahati nzuri kabisa kwamba jimbo lake kuna wakulima wengi sana, na malalamiko mengi yanayotokea yanatokana na swala la kilimo, lakini ushuru wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa nilijua kwamba yeye ndiye angekuwa anatoa majibu ya moja kwa moja ambayo yangeweza kuwaridhisha wananchi, lakini bado wananchi wa mji wa Tunduma wanabaki na maswali. Mkutano unakuisha, maswali yanabaki na wanawake wanajiuliza na hawaridhiki na majibu anayoyatoa. Kwa hiyo mimi nafikiri najaribu kumshauri tu kwamba ajitahidi kujibu maswali ambayo yanakuwa yanawasaidia sana wananchi. Kitendo cha kusema kwamba watendaji ndio wanaotenga bajeti, ndio wanaosaini mikataba, hayo ni makosa. Mikataba haisainiwi na watendaji. Watu wanaosaini mikataba ni wawakilishi, mwenyekiti wa halmashauri, na wanaojadili nini kifanyike ni madiwani wenyewe. Kwa hiyo na yeye mwenyewe mbunge ni diwani katika halmashauri ya mji wa Tunduma. Kwa hiyo hawezi kukosa majibu ya jambo lolote. Anatakiwa kujibu maswali yote, mpaka mwenyekiti wa mtaa anatakiwa kuyajibu, kwa sababu yeye ni mwakilishi, yeye ni diwani, anaingia kwenye vikao, na vikao vya madiwani ndio vinavyopanga shughuli zote za mji wa Tunduma. Sasa akiniambia kwamba eti anasema kuna watendaji wanasaini mikataba mara wao madiwani, anatakiwa kujibu kama mbunge kwamba hiki anachoulizwa anakifahamu, kwa sababu yeye ni mbunge wa jimbo, lakini pia ni diwani katika mji wa Tunduma. Kwanza kazi tulionayo kubwa kwanza ni kuisema serikali ili iweze kufanya mabadiliko. Hatuhitaji hiki ambacho kinaendelea. Na jambo hili tukilizungumza, tunalizungumza leo kwa waandishi wa habari, lakini kesho tutakuwa na mikutano ya hadhara. Tutazungumza kwenye mikutano ya hadhara, tutawakemea, tutawaambia. Sababu kikubwa ni kumwambia mkulima nini ambacho anataka kufanyiwa na serikali hii. Kwa hiyo tutakapomwambia, tunaamini kabisa kwamba mkulima ataelewa, kwa sababu anasema siku zote ukweli haujengewi fensi, ukweli unasimama tu wenyewe. Kwa hiyo kama wataendelea na msimamo huu, ninaamini kwamba tutaungwa mkono kwa nguvu zetu zote. Sisi tunawashauri wakulima wa nchi hii lazima wasimame, kwa sababu wao ni Watanzania, lakini pia wana haki ya kupigania haki zao ambazo wanataka kunyonywa, ili kuhakikisha kwamba zinakuwa vizuri. Na sisi ni wasemaji wao, tuko pamoja na wao, hatutawaacha, tutaendelea kuwasemea, tutakuwa pamoja na wao mpaka tuhakikishe kwamba serikali ya CCM inafanya mabadiliko, kwa sababu haiwezekani mnachimba madini, mnachukua kodi kwenye bidhaa mbalimbali, kuna bandari, kuna nini, lakini mnakuja tena mnataka kufanya udalali kwenye mazao ya wakulima. Hilo jambo tutalikubali, tutalisema, tutazungumza, tutazunguka nchi nzima kuhakikisha kwamba mambo haya yanakaa sawa. Kwanza, jambo la kwanza, sera ya Chadema kwenye kilimo, kwanza tunahitaji kwanza sisi sera yetu ni kwamba kwanza tutakuwa na mipango thabiti ya kuhakikisha kwamba tunaondokana kwanza na kilimo hiki cha kutumia jembe la mkono. Lakini pia sera yetu inatuelekeza zaidi kuwa na kilimo cha umwagiliaji. Lakini pia katika tunafikiaje huko? Tunasema kwamba tukiunda serikali yetu tutahakikisha kwamba 10% ya bajeti ya nchi yetu ni lazima tuielekeze kwenye kilimo. Tukielekeza kwenye kilimo, tunaamini kabisa kwamba itakwenda kuinua kilimo, na tunaamini kilimo ni ajira kubwa kuzidi ajira zingine zote, kwa sababu kwa takwimu tulizonazo kama Chadema, tunaamini kwa mwaka mzima vijana wanaomaliza vyuo vikuu, wanaohitimu vyuo vikuu ni karibuni 1,200,000 kwa sasa. Na asilimia karibuni 0.2 wanaweza kuwa wanaajiriwa ajira rasmi. Wengine hawa wote wanakwenda kwenye kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa hiyo tunaamini kabisa maeneo hayo tukitenga fedha ya kutosha, tukipeleka kule, basi tutaongeza ajira, tutainua nani, tutainua vijana wetu. Lakini pia jambo lingine ambalo tunalo kwenye sera yetu, tunataka hatutasafirisha mazao ghafi, tutayachakata.
Tafsiri yake ni kwamba tutajenga viwanda vya mazao ya wakulima ili kuhakikisha kwamba tunayapa thamani, lakini viwanda vile havitatoa thamani tu ya mazao, lakini pia vitaweka ajira kwa vijana wetu, kwa sababu watahitaji wafanyakazi, watahitaji wataalamu na mambo mengine. Kwa hiyo shughuli za kwenda hivyo, na tutakuwa tumefanya vizuri kuhakikisha kwamba tunaimarisha kilimo, lakini pia tunainua hali za wakulima wetu. Soko la uhakika la mazao ya wakulima ni kwamba masoko hayakosekani. Hakuna mwaka tumekosa soko katika nchi yetu. Ni udhaifu tu wa serikali ya CCM kushindwa kuyasimamia masoko. Na tuamini kabisa kwamba unapokuwa na mazao mwenzako ana pesa, mnatofautiana kidogo. Umeshaelewa? Wewe uliye na mazao unahitaji zaidi pesa kuliko mtu mwenye pesa. Kwa sababu mwenye pesa ukimharasi anaweza kaondoka hapa akaenda kutafuta mazao sehemu nyingine na akanunua na akaishi. Tafsiri yake ni kwamba kwanza majirani zetu ambao wote wanahitaji mazao au wateja wote tutakaowapata tutawalinda na tutawathamini kwamba hawa ni wateja kama wateja wengine, kitu ambacho serikali ya CCM haikifanyi, na ndio maana unaona tunapishana na masoko mara kwa mara. Fikiria mwaka jana tulipata soko la Kenya, lakini baadaye Mheshimiwa Waziri akasema yani Mkenya akishaingia hapa kuja kununua ni lazima hizo fedha wakabidhi wa Tanzania. Unampa assurance gani huyo Mkenya kumkabidhi Mtanzania? Fedha zikipotea nani anamlipa? Hiyo haipo. Sasa tafsiri yake ni kwamba unamwambia Mkenya sije kununua mazao, na Mkenya baada ya kuona amewekewa hilo nani, akaenda kununua mazao yake India, amelisha mwaka mzima, watu wamepata chakula pale. Tulikuwa tumekosa soko la karibu kabisa ambalo kwa kweli tungeweza kuuza mazao kwa bei kubwa zaidi kuliko tuliouza mwaka jana. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tumejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba masoko yetu yanakuwa imara na yanakuwa yanaeleweka.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.